Isabela sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mixi. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Sebastian Ngasa. Nambari zake ni 0744 784 939. Sehemu ya 4 tulisha pale ambapo niliamua kukimbia, lakini kosa ambalo nilifanya nilikimbilia ndani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5. Isabela, kwa nini unakimbia? Hapana baba, mimi siwezi kuwa na wewe. Namheshimu sana mke wako kama dada yangu. Heshima yako kwake itaendelea na mimi na wewe itabaki kuwa siri kati yetu. Hapana. Hapana, siwezi. Isabela, nakupenda kweli na siwezi kukubali kukuacha hivi hivi. Leo nimeacha kazi na kurudi mapema kwa ajili yako. Naomba unielewe. Hapana baba, siwezi baba, naomba nitoke nje. Elisi na dada wakitukuta humu watahisi kitu kibaya kinaendelea kati yetu mimi na wewe. Mimi sitaki kupoteza uaminifu wangu kwao. Isabela, nihurumie, nateseka. Alipoona kwamba nimesimamia msimamo wangu, ilibidi atumie nguvu. Alinishika kwa nguvu huku akiwa anavuta blouse yangu. Sikuamini kabisa kama mzee kama yule nilikuwa nategemea atakuwa na hekima na busara kufanya kitendo kama kile. Yaani alikuwa anataka kunibaka kwa nguvu baada ya mimi kukataa. Nilikuwa siamini bado. Alikuwa na nguvu sana mzee yule, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimedhani. Alifanikiwa kuniangusha na kuchana blouse yangu. Nilihisi kuishiwa nguvu kabisa hata mikononi kutokana na alivyokuwa akinibana. Nililia huku nikiwa naomba msaada, lakini hakuna aliyeweza kunisaidia ukizingatia mlango ulikuwa umefungwa. Na kwa akili ya haraka haraka kabisa nikabinya kwa nguvu sehemu zake za siri. Akalia kwa sauti kubwa. Dalili ya mara baada ya mimi kuzishika kwa nguvu sehemu zake za siri, mwenyewe akaniachia. Nikajifunga kanga yangu na kutoka nje kwa haraka huku nikiwa namuacha chini akiwa na garagara huku akiwa anashika sehemu zake za siri. Hazikupita hata dakika 3, Elisi na dada yake wakarudi nyumbani pamoja na kunikuta nikiwa nje peke yangu nikijifanya naandaa mchele. Mapigo ya moyo yalienda sana kwa kasi. Nilikuwa nawaza kwa mfano ungekuwa umenikuta ndani na baba Kevin hali ingekuwaje? Vile vile nikawa nawaza hali ya baba Kevin ndani. Nilikuwa nawaza hayo yote. Shikamoo dada. Nilimsalimia dada huku nikiwa napokea mfuko wa mboga. Marhaba Isabela, pole na kazi. Usijali dada, ndo kazi zetu hizi na nimeshazizoea tayari. Nilijibu huku nikiwa naachia tabasamu feki. Shemeji yako yuko wapi? Moyo ulishtuka sana mara baada ya swali hilo. Niliogopa sana na niliwaza nitajibu nini endapo akiingia ndani na kumkuta mume wake yuko chini akigalagala kama kichaa. Sikuwa na namna nyingine, ikanibidi tu nijibu. Yuko ndani dada, amepumzika. Lakini kabla hajaingia ndani baba Kevin alitoka. Sikuweza kabisa kumwangalia hata usoni mara mbili. Mke wangu mimi ndio narudi kazini. Nirudi mara moja kuleta chakula. Sasa inabidi nikaendelee na kazi. Sawa. Mimi pia nimekuja tu mara moja kuweka mambo sawa, lakini baadaye nitarudi tena gengeni. Sawa. Daya, mbaki salama. Baada ya kauli hiyo alianza kupiga hatua moja baada ya nyingine kuelekea kazini. Alikuwa anatembea kama gari bovu au mwanaume aliyetoka jando. Hakika alikuwa amesikia maumivu makali sana hadi nilikuwa nimemuonea huruma. Baba Kevin, mbona unatembea kama umetoka jando? Ilibidi mke wake amuulize. Da, acha matani yako mbele ya watoto bwana. Mimi niko kawaida, sema ni ganzi tu. Alijibu huku akiwa anaendelea kutembea. Kiukweli alikuwa anajikaza kiume, lakini alikuwa ameumia sana. Mama Kevin pia hakukaa kabisa. Alituachia pesa ya mafuta pamoja na mkana kisha kaondoka zake kuelekea gengeni kama kawaida. Elisi muda wote alikuwa akiniangalia kwa makini sana, ni kama mtu aliyekuwa akinikagua vile. Na mara baada ya ukimya wa muda mrefu alishindwa kujizuia, ikabidi aniulize tu. Ilibidi tu Elisi kuniuliza mara baada ya kunitazama muda mrefu. Isabela, shoga yangu, uko sawa kweli? Akaniuliza huku akiwa ananisogelea karibu. Niko sawa Elisi, niko sawa. Naomba niangalie Isabela. Alivuta pumzi na kuniambia, usinifiche kitu Isabela, nakufahamu vizuri. Ukiwa na furaha na kufahamu, Lakini pia hata ukiwa na huzuni nafahamu nini kimetokea. Ni kweli kabisa Alice alikuwa ananifahamu sana, kwa sababu pamoja na kulazimisha furaha ya uongo, lakini bado aliweza kufahamu kwamba siko sawa sawa. Lakini nilikuwa naogopa sana kumwambia ukweli, nikihofia anaweza kumwambia dada yake. Kwa hivyo nikaendelea na msimamo wangu vile vile. Ni kweli rafiki yangu, mimi niko sawa kabisa. Hakuna kitu chochote ambacho kimetokea na wala hakuna kitu ambacho kinanisumbua. Hii nguo imekuwaje sasa? Lilikuwa ni swali gumu sana kwangu. Nilishindwa kabisa hata kumjibu. Nilikumbuka namna baba Kevin alivyokuwa anataka kunibaka na kunichania nguo yangu. Machozi taratibu alianza kunitoka kama mafuriko pale jangwani katika mashavu yangu. Nilianza kulia mara baada ya kuniuliza vile. Isabela, kwa nini unalia? Nimekuuliza kwa sababu nahitaji kukusaidia, lakini sio kwa nia mbaya. Elisa alikuwa anajitahidi sana kunibembeleza na kunisihi nimwambie ukweli kilichokuwa kimetokea, na sio kwamba alikuwa hajui. Hapana, alikuwa amehisi kabisa kwamba kuna kitu kimetokea kati yangu na baba Kevin baada ya yeye kuondoka. Kwa hivyo alikuwa anahitaji tu kuthibitisha kile ambacho alikuwa anafikiria yeye. Ilichukua muda kidogo kurudi katika hali yangu ya kawaida, lakini sikuona kabisa haja ya kumficha. Ikanibidi tu nimweleze kuanzia mwanzo hadi namna ambavyo nilivyojiokoa kutoka kwenye hatari ya kubakwa na baba Kevin. Nilimweleza ukweli Alice. Pole sana rafiki yangu, hata mimi nilijua tu yule mshenzi hawezi kukuacha salama hata kidogo, na ndio maana nilikuwa nataka tuondoke wote muda ule. Kauli hii ya Alice ilinichanganya sana na kuniacha na maswali mengi sana. Sikuwa nimejua ni kwa nini alisema hivyo. Nilijikuta tu nilikuwa napata shauku ya kujua zaidi tabia ya baba Kevin. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.